Chrispin Masele maarufu Masele Chapombe amefunguka kuhusu yeye kuhusishwa kutumia vilevi kutokana na kuyumba pale anapoigiza, ambapo amesema anaweza akanywa akijisikia. Masele ambaye alifanya mahojiano maalum na Mwananchi Digital amesema, "Mimi siyo mlevi lakini ni binadamu, naweza nikanywa nikijisikia. Sipo sana kwenye ulevi lakini napenda kukaa na watu wanaokunywa pombe kwa sababu maeneo mengi yapo baa. Watu wananiita baa, wananinunulia, nisiwaangushe nawadanganya natumia dawa." Amesema mwaka huu kuna mtu alimualika kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wake ili akachekeshe, lakini wale watu walidhani ni mlevi wakanunua kreti tatu za bia ambapo ilibidi adanganye anatumia dawa. Aidha, mchekeshaji huyo ambaye kwa sasa amerudi kwenye game baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu amesema familia na uuzwaji wa kazi zao kiholela ulifanya atulie kufanya kazi za sanaa. Fuatilia mahojiano haya kamili mwanzo mpaka mwisho.
Ajue atavaa nini, acheke. Na mbishi sana Mtanzania kucheka. Mtanzania acheki hivi hivi, anataka uje kweli unamchekesha. Kwa hiyo lakini mimi sana sana comedian ndio yuko ndani mwangu.
Okay.
Kwa hiyo na watu nasema Mungu akupi kumi. Ukihangaika hangaika unakuwa hata watu wanashindwa kuelewa. Watu kuna kitu wanakipenda. Kwa hiyo natumia style yangu hiyo hiyo lakini nakuwa ni mbunifu, yaani nakuwa ni mpishi mwingi, yani unafahamu. Kuna mtu anaweza kuwa ana style moja lakini anashindwa kupika chakula kizuri. Kwa watu wanakuwa wanachoka sasa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sitaki watu wachoke. Watu wataona Masele mlevi ndio, lakini napenda mtu anichukulie mlevi lakini ninachokiongea tofauti na vile anavyonichukulia. Kuna watu wanashindwa kuelewa na kuna wengine naona wanaigiza ulevi lakini mimi nimeingia in deep kujua pombe ni nini. Unajua unapotaka kufanya jambo, hata anajenga nyumba lazima ajue bei ya cement, lazima ajue bei ya tofali, bati, nondo. Hauwezi tu ukataka kujenga kwa na hela, kwa sababu mimi naweza nikajenga ukawa hujui, utaibiwa mwisho wa siku utashangaa nyumba haijafika mwisho. Kwa hiyo kabla ya kuigiza kwanza ulevi, mimi niliangalia kwanza kitu kimoja. Nilifanya research kujua alcohol ni nini. Kwa nini pombe na alcohol? Na alcohol inakuwa vipi? Nikampata mtaalamu mmoja nielekeza, akaniambia unapokunywa bia alcohol yake huwa inazunguka kwenda nyuma.
Okay.
Yaani mlevi yote anakosa balance ya nyuma. Waangalie walevi wengi wa bia wanadondoka kudondokea makalio tu. Yaani wadondokee mbele, haumii huku. Huku nyuma, yaani atadondoka kwa kukaa. Wewe wachunguze sana walevi wanakunywa bia. Na mlevi wa bia ukimkimbiza anaweza kukimbia, lakini ukimsukuma kwa nyuma lazima adondoke. Hata kiinuka utashangaa na yumbia nyuma, anaweza kudondoka kule.
Kwa hiyo ukimsukuma kwenda mbele.
Ah, mbele au nyuma anadondoka vizuri sana.
Ehe.
Mlevi wa pombe kali alcohol yake inazunguka kwenda mbele. Mlevi wa pombe kali balance mbele hana. Wengi wanakuta tu wanasemaga wana indicator wameumia huku mbele. Hiyo unajua ni pombe kali. Wewe mchunguze sana mtu kuna ana alama usoni ujue huyu. Vitu vyake. Kwa hiyo balance ya mbele hakuna. Kwa hiyo yeye mtu wa pombe kali hata ukimwambia tukimbie pata dondoka. Kwa sababu mbele hana, lakini kumrudisha nyuma, nyuma umdondoshe.
Ehe. Okay.
Lakini mbele. Sasa unapokuta mtu kachukua pombe kali na bia akachanganya kwa wakati mmoja. Sasa anamaliza balance zote za mbele na ya nyuma, ndio unakuta mtu kashikiliwa kabebwa hivi. Unajua tayari yani kwamba mbele inakataa, nyuma inakataa. Kwa hiyo balance zote yani pale zinavutana, bia inamvuta nyuma, pombe kali inamvuta mbele. Kwa kila mtu ndani ya mwili pale inataka kuhangaika kwa.
Okay.
Sasa nikajiuliza, sasa nikiwa nimeshika chupa ya pombe kali na yumba vipi?
Mhm.
Kwa hiyo inabidi niyumbe kutokana na ile chupa. Watu hawataki uongo. Nimeshika bia nitayumba kama bia inavyonywewa. Nitaangalia Masele unaigiza ulevi, unacheza katika pati gani? Bosi, mcheza huko mtaani tu. Kwa hiyo nitacheza kutokana na ile kama mtaani inabidi nilewe kimtaani kweli.
Mm.
Naweza nikamwambia Masele ni mlevi lakini ni bosi. Lakini najua bosi akilewa huwa anakuga vipi?
Mm.
Anakuwa ndio amekunywa, lakini anakuwa ni mtu mmoja ambaye anasimama katika ile nafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu tu msanii mwenyewe kuwa mbunifu, ujue unacheza pati gani. Kwa hiyo mimi nilianza kufanya research kwanza. Kwa hiyo huwa nashangaa nikimwona mtu anaigiza anayumba yumba ovyo ovyo, naambia mlevi huwa hapendi kuonekana kama akalewa. Na mlevi hapendi umwambie umelewa. Hiyo kwake hapendi. Kwa hiyo kikubwa zaidi nilifanya hivyo, nikachunguza, nikaona kwamba ni vizuri kufanya kitu ambacho unakuwa unafanya kitu kwa usahihi na watu wasipende kuchoka, unabidi uwe mbunifu. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi naweza kusema namshukuru Mungu, sio mimi umaarufu sikuufuata, umaarufu ulinifuata mimi. Kwa sababu kuna vitu nilikuwa naviongeaga ambavyo ndio vinatokea vile vile. Kwa hiyo huwa kuna vitu sishangai. So kuna siku moja niliongea na mtu, lakini ile neno narudia tena. Kuna mtu alishindwa kunielewa. Nilimwambia mimi nahisi kama nishakujaga tena duniani. Kwa sababu kuna vitu naona kama vinajirudia hivi. Yaani kuna vitu navionaga. Hiyo nakwambia kweli.
Mm.
Yaani kuna vitu naviona, yani alafu kuna kitu kinaweza kikatokea, nashindwa kumwambia kwamba kitu kitatokea vile mpaka kitimie kile kitu. Kwa hiyo ningemwambia kisingetimia. Kwa hiyo na mimi nakuwa na ndoto ikitimie nione. Umeona hicho kitu Mungu alivyokuwa na siri. Kwa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nahisi ushakuwepo duniani.
Mimi nahisi kwa sababu hii ni cover tu. Tunarudi hapa hapa tunarudi, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa umerudi. Hiyo tasnia unaweza kuta ulishaifanya lakini au yaani ulifanya wakati huo hamna hivi vitu. Lakini kuna mtu alifanya hiyo kazi. Yaani hicho kitu kinakuja ndani, kilikuwepo hicho. Yeah.
Kati ya vitu ambavyo kabla tujaenda kwenye maswali mengine, tubaki hapa kidogo. Kati ya vitu ambavyo ulijua kitatokea na kikatokea ni kitu gani?
Mimi kuwa maarufu na kuwa msanii. Hiyo niliongea na mamangu alikataa. Alafu sikio nilikuwa naangalia mchezo tu kwenye TV nikaukosoa. Nikamwambia hapa amekosea pale. Pale inabidi afanye hivi na hivi. Mama wale wamesoma wale. Sio nani, mama aliongea sana. Nikamwambia ipo siku na mimi utakuwa shabiki yangu. Yule mamangu alipingaga sana. Mimi nakumbuka mimi ndo mtoto ambaye wa kwanza kuondoka katika familia yetu. Lakini mamangu akana naona kwenye TV, afu anamsifia mwanao anachekesha, lakini mimi sikai kwake. Roho ilikuwa inamuuma sana miaka 5.
Ilikuwaje hiyo?
Basi niliamua kutafuta maisha yangu. So nilisoma, mimi nilishia form 6. Nikataka niingie kwenye masuala ya sanaa. Mamangu akataka niendelee kusoma, nikamwambia sawa, naweza nikasoma lakini na ndoto zangu. Na ndoto zangu hata hizo elimu mbele zinaendelea tu mama. Lakini ngoja nitimize, kama huwezi tafuta maisha yako. Nikamwambia sawa. Nikawa kuna kundi moja nafanya sanaa inaitwa Da Talent. Hapo ndo nilipokutana na mtu mmoja tulikuwa tumuita aje shoot movie yetu anaitwa Christian Mwenga, pale Kugai TV pale. Ndo akaniona yule jamaa, akaniona akaniambia bwana, mizengo imepoa, kuna mtu kaondoka hapa. Lakini kuna interview lakini sisi tumeshakuona tayari. Kwa hiyo tunakuhitaji na tunahitaji watu watatu tu. Ambapo ndo wakanipata mimi, wakampata Mkwele. Mkwele nilikuwa naye pale. Wakampata Biki Roboto. Basi tukakaa na kaka Zembwela pale.
Okay, tutakuja kurudi katika hii historia yako sasa mpaka tukampata huyu Masele ambaye tuko naye mpaka siku hii ya leo. Tukija hapa kwenye ulevi.
Ndio.
Turudi pale sasa kwenye ulevi.
Ndio.
Masele ni mtumiaji wa vilevi?
Nani mimi? Mimi naweza kusema kwamba mimi ni binadamu, lakini ninaweza nikanywa nikijisikia kama inaweza katika, sio siwezi kujua kwa sababu maisha huwezi kujitabiria. Lakini mimi si hususan sana ni mtu wa hivyo vitu. Hapana. Yaani siko sana kwenye ulevi, na ningekuwa natumia sana nadhani watu wengi wangejua mambo hayo kwamba huyu Masele kweli ni mtu sana anapenda pombe. Lakini napenda kukaa na watu wanaokunywa pombe na marafiki zangu kwa sababu kuna vitu vingi navipata pale. Mimi nakaa na watu tofauti tofauti. Siku nyingine unaweza kunikuta nimekaa mimi, ukashangaa Masele amekaa hapa, amekaaje pale na wale watu? Kumbe mimi wale ndio wanaonipa maisha kwa sababu maneno mengi yako mtaani. Kazi yangu mimi ni ya research. Hususan baa kuna maneno mengi sana. Kuna kabla hata hiyo kuigiza ulevi nilipokuwa nafanya research nilikuwa nafuatilia mtu mmoja Mikocheni, najua sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anaitwa Mzee Nyau huyo. Yaani huyo mimi nilikuwa anapo, yaani yeye alikuwa anakunywa pombe za kienyeji, akienda kunywa pombe za kienyeji mimi niko tayari hata kama nitanunua, hata kama sinywi. Nanunua nakaa hapa naye namnunulia. Mimi namfuatilia. Na kata yangu nikagundua kwamba walevi ni wa kweli. Mlevi akikwambia kitu akiwa amelewa ujue anaongea kitu cha ukweli. Yaani huwa ameficha, ameshindwa, anabidi akwambie. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe mlevi ni mtu akiongea kitu anaongea kitu cha kweli. Kwa hiyo inawezekana unaweza ukapita sehemu barabara ukamwona mlevi akwambia bwana kwa njia mbovu ukamdharau. Ukaona mlevi tu. Kumbe kageuza ukaona mimi pale tapita achana naye. Alafu kafika kusema kumbe ningejua nikimsikiliza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo vitu, lakini naongea hivyo kwa sababu miaka inazidi kwenda. Siku naweza nikajisikia na mimi pia ninywe wine au ninywe nini, kwa sababu pia haya ni maisha, ni yale yale. Kama mwili unafanya kazi ndio unaoingiza hela. Kuna nafsi ikitaka kufurahi inabidi nifurahishe. Lakini hususan mimi si mlevi.
Lakini sio mlevi, lakini unakunywa na umewahi kunywa.
Nikisema nimewahi kunywa sikatai, kwa sababu hata naposhoot huwa muda mwingine naweza kaa na bia moja lakini nikaa naichezea ile ile, naonyesha kama nakunywa, lakini lazima ujue kuna watu wanataka kuona anakunywa kweli. Lakini kuna kulewa na kunywa. Mimi naweza nikatumia kitu kwa sababu kazi yangu ndio inanituma nikafanya vile, lakini unaweza ukashangaa nikafanya clip 7 au 5 lakini kwa kutumia bia hiyo. Kwa sababu watu hawataki uongo, hata wanataka uasilia. Sasa hivi huwezi kusema tukachukua chupa ukajaza maji. Mtu anajua yale maji. Yaani lazima mtu nimjaze, ndio maana mtu akiniangalia anajua kalewa kweli yule, yule kalewa sana, yule mlevi. Na ukimwambia mtu anywe, kuna wengine wanabisha, kuna wengine hawakubali, wasema mlevi anakunywa.
Okay. Katika kazi zako sasa, huenda ni kwa bahati mbaya, kuna zile cut Kati ushawahi kujikuta siku upo location kati zikawa nyingi mpaka ukajikuta unalewa kweli?
No. Ah, hapana. Sema kuna moja ilinishanikuta tu nikajuta.
Ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa tu yani nitaka tu yani usafahamu wakati huo nikataka kuonyesha kwamba mimi sifahamu niwafurahishe nikae kama mimi ndo ilikuwa kuna clip tunacheza pombe ziko chache, lakini mimi naonekana mimi ni mlevi. Lakini clip hiyo ilionekana ilibidi mimi bia niimalize kwa haraka ili ninywe bia nyingine. Umenielewa? Lakini nilivyo inywa ile bia moja kwa nikamwambia inywe iishe, kwa sababu kuambia inywe iishe kwenye wide ni kazi kweli kweli, nikabidi nipambane nayo ikaisha. Lakini nikaambiwa kumbe ile picha haijapatikana, inabidi nirudie tena. Nirudie tena vile vile sasa nikamwambia nikamwambia bwana bahati mbaya bwana.
Upige tena chupa.
Tena ilikuwa cameraman akambia nilikuwa si rekodi bahati mbaya bwana, kumbe hiyo imeenda kavu, tunabidi turudie tena. Unabidi urudie. Nikamwambia sasa hapa itabidi tuweke maji hapana, Masai kwa sababu ilifunguliwa hiyo na bia ilimwagika. Kwa hiyo itabidi tuitengeshe uifungue tena imwagike tena uinywe vile vile.
Umwagike.
Hapo ndio inapokuwa mtihani sasa. Yaani kwenye wide ukataka kufanya kitu cha moja kwa moja unabidi tena kwenye shot zile ufanye vile vile. Kwa hiyo ndio ilishakuja kwenye cost hiyo.
Ulirudia.
Nikabidi nirudie nijitahidi. Lakini sasa nikamwambia naomba tuidilute. Kwa sababu nitachoka afu siwezi kumiliki. Ujue kazi na pombe ni kitu tofauti sana. Kwa sababu pombe mimi ninavyojua mimi ni starehe, lakini kwenye kazi hauwezi kufanya jambo lako zuri.
Okay.
Na kazi yetu inachosha kusema kweli, kwa sababu tunatembea, kuna muda ukimbie, ufanye hivi na pombe haiwezekani. Kwa hiyo hiyo naikumbuka ni ya muda sana.
Sawa. Umezungumzia hilo tukio. Umezungumzia pia hawa waigizaji wanaoigiza character ya ulevi, lakini unaona kuna vitu ambavyo havipo sawa kutokana na hiyo miondoko ya pombe ambayo umesema. Umetolea mfano bia, ukatolea mfano hizi pombe kali. Vipi kuhusiana na pombe za kienyeji? Miumbo wake.
Miumbo yake pombe za kienyeji nimejaribu kufanya research, labda pombe za kienyeji tu hizi za kawaida, labda komoni, si hizo wanazokunywa zinatumia muda mrefu sana. Wenyewe wanasema kwa sababu zina lishe hivyo. Labda nikajaribu kuichunguza gongo. Hii gongo ikoje ikoje? Nikagundua ni pombe ambayo kwanza alcohol yake haina limit. Ni pombe ambayo haijatengenezwa limit, ndio maana nakumbuka hata marehemu Rais Magufuli alisema kama itawezekana tungechukua hizi pombe lakini tuzitengenezee limit yani ya alcohol. Yani kwamba ungezinunua wenyewe ungezisafisha, kwa sababu zile pombe zinakuwa kuna watu hawazisafishi vizuri inavyosemekana. Na ukitambua kwamba mwili wa binadamu unaona hata chenga chenga ndogo sana ambayo haionekani, mwili unatambua. Kwa sababu Mungu alivyotuumba binadamu tuna hospitali ndani ya mwili. Ndio maana unakuta unapokuwa unaumwa kuna vitu unaanza kugundua. Mwili unaanza kukupa taarifa. Kwa hiyo nikagundua ile pombe kwamba nilivyowachunguza na nikawaangalia walivyo wale, kwamba unakuta anaweza kapita sasa hivi, lakini muda huu akirudi amelewa, kwamba kila anapokunywa ndo analewa.